Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? E bana, karibu na wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chimbo lako pendwa kabisa la kimichezo, ukiweza kuhabarika kwa taarifa zote za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Wakati huu ndio wakati pendwa kabisa kuweza kupata taarifa ambayo umekuwa ukiweza kuisubiria kwa muda mrefu. E bana, cha kusisitiza, kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, basi jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Kizuri zaidi pindi ambapo utakapo subscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale ambapo unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika kutatafuta taarifa. Pia maoni yako ni muhimu, ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitakuja kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. E bana, taarifa inazidi kuwa kubwa kuhusiana na kile ambacho kinachoonekana sasa hivi kuhusiana na mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, si mwingine bali nazungumzia mwamba wa Lusaka Clatous Chama, baada ya kuweza kupata majeraha kwenye mchezo iliyopita. Sasa hivi Clatous Chama ameweza kuonekana hayupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Simba akiwa anajiandaa kuingia katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara katika kuelekea kutafuta nafasi ya pili, kwa sababu mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara zimekuwa ziko finyu kweli kweli, lakini Simba wana nafasi ya kuweza kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo nafasi ya pili wapo wanachuana dhidi ya Azam FC. Na unafahamu shughuli ni pevu kweli kweli, lakini taarifa ni kwamba Clatous Chama hayupo nchini Tanzania na inavyoelezwa kwamba ameweza kurudi nyumbani kwao. Hapa anazungumzia Zambia, huku Clatous Chama inavyodaiwa ya kwamba Chama sababu kubwa kuweza kurudi ni kwenda kupata mapumziko, lakini timu yake bado ina michezo ya ligi ambayo wanakuwa bado wanaendelea kuweza kucheza. Hapa nazungumzia mchezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa taarifa inavyoelezwa ya kwamba Clatous Chama mkataba wake umesalia kimuda mdogo sana, yani umebakiza mwezi mmoja kuweza kumalizika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na inavyoelezwa kwamba hakuna dalili wala viashiria vya kuweza kusaini kwa mkataba mpya kwa Clatous Chama, na kwa kauli ambayo imeweza kutoka juzi kwa rais wa klabu ya Young African Bwana Engineer Hersi alipokuwa katika interview alisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo katika vilabu vikubwa wamekuwa wakiweza kuomba kuja kwenye klabu yake ya Young African. Hivyo basi ana matumaini ya kwamba pengine itaweza kawa ni fursa kwa yeye kuweza kupata wachezaji ambao anaowahitaji wenye ubora kwa sababu ya kile ambacho anakiona. Na ikumbuke pia hata Prince Mpumelelo Dube aliwahi kusema kwamba pengine kama atashindwa kucheza kwenye klabu ya Young African, basi hakuna klabu nyingine ambayo anaweza kucheza kwa hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu Simba walituma ofa, lakini mchezaji huyo aliweza kuikataa hadharani kabisa na akasema ya kwamba sio chaguo lake kwenda kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Pengine labda kuna mengine ambayo mchezaji huyo aliweza kuyaona. Sasa unaelewa inavyoelezwa kwamba kiungo wa Simba Clatous Chama anayemaliza mkataba wa mwisho wa msimu huu ametajwa kuhusishwa na klabu ya Young Africans ikiwa imebakia wiki chache kabla ya msimu kuweza kumalizika. Ikumbukwe ya kwamba na kukumbusha, kila msimu ambapo unamalizika, stori za Clatous Chama kwenda kwenye klabu ya Young African huwa zinaibuka tu. Yani hiyo sio mara ya kwanza, ni mara nyingi ambapo unasikia Clatous Chama Yanga, Clatous Chama Yanga. Tutegemee msimu huu pengine inaweza ikawa ni kweli, kwa sababu sasa hivi imekuwepo ni kawaida kumeweza kushuhudia Augustine Okrah Simba tu Yanga akupita kwenye klabu yoyote, ukaja kushuhudia Jonathan Mkude straight kutoka Simba akaenda zake Yanga kupita kwenye klabu nyingine yoyote. Sasa mkataba wa Chama na Simba unafikia mwisho mara baada ya msimu huu kumalizika, na inaelezwa kuwa Simba bado haijafanya maamuzi ya mwisho kama itamuongeza mkataba mpya au vinginevyo, huku yeye mwenyewe akiendelea kupiga kazi. Na sasa hivi inavyoelezwa ndio kwamba Chama huyo kaenda zake nyumbani kwao. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zimesema kuwa Yanga tayari imeshaanza mazungumzo ya siri na kiungo huyo raia wa Zambia. Chanzo hicho kimesema hadi sasa utata kati ya mchezaji huyo na Yanga ni urefu wa mkataba, huku mwenyewe akitaka apewe miaka miwili na klabu hiyo imejiandaa kumpa mkataba wa mwaka mmoja tu, wakiamini atakuwa msaada kwao katika michuano ya ligi ya mabingwa mwakani kutokana na uzoefu wake. Na ikumbuke kwamba Clatous Chota Chama kwa misimu hii ambayo Simba amekuwa akijivunia kuingia robo fainali mara nne, yani kwa miaka minne. Pia Clatous Chota Chama amekuwa ni msaada mkubwa katika matukio ambayo yamekuwa ya kuweza kuisaidia kuivusha klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwenda katika hatua hizo. Basi Clatous Chota Chama amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa sana akiibeba klabu ya Wekundu wa Msimbazi mabegani kwake kuivusha katika nyakati ambazo walizokuwa wakiweza kuzihitaji. Na nukuu kauli ya chanzo hicho nasema kwamba tunasubiri kuona kipi kitatokea kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea, ila Chama mwenyewe ameonyesha kukaribia kukubali kuja kuvaa jezi ya Yanga msimu ujao. Sisi Yanga atatufaa sana, alisema moja kati ya kigogo huyo, ambapo alikuwa akiweza kutoa zile za ndani juu ya Clatous Chota Chama. Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi inadaiwa kwamba pengine kumekuwepo na majeraha wengi sana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Imagine ayupo Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe ayupo, unazungumzia Kanuti ni majeruhi, pia unazungumzia Enoki Inonga ni majeruhi, pia hapo unakuja kutana na Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, takriban zaidi ya wachezaji 6 7, John Raphael Bocco na pengine na yeye yupo nje. Kwa hiyo Simba unaweza kuona namna gani ambavyo ni wakati gani ambao wanaopitia, huku wengi wakisema kwamba wachezaji wanajiumiza, lakini pengine watu wanasema kwamba za ndani kwamba wachezaji wana mgomo baridi na uongozi, pengine kuna mambo ambayo wanayataka yafanyike ama kuna mambo ambayo hayataki, pengine ndio sababu inaweza kutokea hivi. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo sakata hili la Clatous Chota Chama kuhusishwa na klabu ya Young Africa linazidi kuchukua sura mpya kila kukicha. Tutarajie kuweza kuona ni yapi ambayo atakaweza kujili katika dirisha kubwa la usajili ambalo litakwenda kufunguliwa hivi karibuni, kuweza kujua ni nani ambaye ataweza kutoka huku na kwenda huku, ama je itakuwa ndio mwisho wa kuweza kuona raha za hapa nazungumzia Chama katika NBC, pengine anaweza kwenda sehemu zingine tofauti na Tanzania. Tusubiri kuweza kuona.